Mimi nasikia tu kwamba ni mwanamuziki na ili analolifanya nimewahi kusikia wawili watatu, na hata juzi kuna mdogo wangu aliniambia hebu angalia kidogo, nikapitia pitisha macho kuangalia wale wasanii wanaosema kile ambacho yule bwana anachokifanya.
Okay.
Lakini nataka niseme kitu kimoja, kidini ni haramu, kibibilia na Qur'an, vitabu vyote viwili, na adhabu yake ni kuuawa mtu ambaye anawaingilia kinyume na maumbile wenzie.
Ni haramu. Okay.
Lakini swali ambalo tunapaswa kujiuliza, huyu anayefanyiwa huu mchezo, mtoto
Wakubwa.
hana akili, kalazimishwa?
Anazo. Hajalazimishwa.
Basi kuna mchezo unachezeka hapa,
Kuna mchezo unachezeka.
lazima. Kwa nini nakuuliza hivyo? Tungesema mtoto tungempa kesi ya kubaka, si ndio hivyo? Lakini huyu mtu miaka 18 kwa sheria zetu kashapita, anakwenda kule anajua jema lipi baya jipi, alafu wao wanaofanyia wenyewe wana hela au hawana?
Wanazo.
Ha?
Wanazo.
Sina wao maarufu. Kwa nini wanakubali kufanyiwa mchezo?
Kuna mchezo.
Kuna mchezo tu ndani. Yaani watu wanashindwa kuelewa. Mimi ningekuwa kabaka mtoto ana miaka 6, 7, 10, 13, ningesema huyu anatastahili kufungwa kwa sababu kafanya hiki kitendo kabaka. Lakini mazali anaowafanyia wenyewe wanajiona kabisa ni watu wazima wenye akili zao na pesa wanazo na umaarufu wanao, wanafanya hayo mambo. Kuna mchezo hapa. Kwa nini huyu anaenda kufanyiwa hayo mambo, analazimishwa?
Okay.
Na kuuliza wewe mtangazaji, analazimishwa? Kwa nini kakubali kufanyiwa?
Watu walikuwa nasema kwamba huenda hata anawatumia madawa ya kulevya, hata kama ukienda pale kwake akikutaka akajua kabisa bwana, akikwambia utashindwa kumuelewa, basi anatumia madawa ya kulevya. Akitumia madawa ya kulevya ni rahisi kufanya,
Sio kweli, hatumii madawa kulevya. Mimi kuna kitu nataka nikufungue akili kidogo. Marekani ndiyo nchi ambayo inataka ushoga uenee duniani. Kwanza hilo ulijue. Sheria ya ushoga Marekani sio marufuku. Ushoga ni hali ya kawaida. Na ukienda wewe ukimfanyia labda jambo la aibu shoga, ukamdisturbance katika mambo yake, unakamatwa na unafunguliwa mashtaka. Kwa hiyo Marekani ni nchi ambayo za Ulaya zinatangaza ushoga kwa hali yoyote, watu waujue ushoga. Kwa hiyo kwa sababu ndoa ya jinsia moja Marekani sio haramu. Sasa huyu P Diddy anakamatwa kwa kitendo kipi alichokifanya kibaya ikiwa sheria yao inakubali?
au wanamgeuka,
Hawamgeuki. Kinatengenezwa tangazo. Yaani hilo linalitengenezwa ni tangazo kupromoti sasa ushoga, hata wanamziki waone kumbe jambo la kawaida. Watoto wetu sasa wafike mahala waone kitu kile ni kitu cha kawaida, kumbe hata watu maarufu ili wapate pesa na umaarufu wao uende wafanyiwe iko kitu.
lakini wamemfunga
Hawawezi kumfunga, geresha tu hiyo. Hiyo geresha. Na wako tayari kufanya jambo mmoja ajitoe kafara, lakini jamii iwe ishafikishiwa ujumbe.
kwa wanafikisha ujumbe kwa namna hiyo.
Asante sana, wanafikisha ujumbe kwa staili hiyo. Kwa hiyo leo kila anayetazama mwenye akili pungufu anaanza kujiuliza, hasa kumbe msanii kama lile lina hela, ili kumbe jambo la kawaida tu hili bwana, hata mimi naweza kulifanya tu bwana. Kwa hiyo ujumbe tayari unakuwa umeenea, kile walichokuwa wanakitaka tayari wamefanikiwa kukipeleka kwa jamii. Kwa jamii unajua kitu unapeleka kwa hali yoyote. Utapeleka ikiwe katika kufanya jambo liwe na hasara kwako, au utapeleka jambo lifanye kuwa na faida kwako. Kwa hiyo yeye kufanya kumkamata ni moja katika kufikisha ujumbe, lakini wanakufanya wewe kwamba uone kama hili jambo baya, lakini kinyume chake watakaona jambo zuri watakuwa wengi kuliko watakaoliona baya. Na jamii yenyewe imeharibika, watu tayari sasa hivi wana michezo hiyo. Unajua jambo nitapofanya mimi Shafi, umeelewa? Mimi si Shafi, labda Mungu kanipa umaarufu wangu. Mimi nikifanya jambo, kuna jamii nyuma itafanyaje?
Kuangalia
Itaniangalia na kunifuata, kuliko atakayefanya mtu ambaye hajulikani mbele wala nyuma, ataonekana huyo njaa. Jambo akilifanya watu kama wale wana pesa zao, wamefanya vile, kwani wale wana shida na hela?
wana shida.
Basi ile ni starehe ile.
Watoto wanaiga ule mfumo. Unajua kuna kitu hapa kimeingia cha kijinga sana. We Marekani nyinyi ndio mmeruhusu ndoa ya jinsia moja, mwanamme kwa mwanamme kuingiliana, mnasema ni halali, na mnataka nchi zote duniani zikubali ndoa ya jinsia moja. Leo mnatuambiaje huyu kafanya kitendo mnamweka ndani? Lazima tutumie akili. Kuna tangazo limepita kutangaziwa sisi kwamba kile kitendo kinafaa, hata watu wenu kutoka Tanzania maarufu wanafanyiwa.
Na nyumbani kwake walimkuta na katoni kama 1000 hivi, yale mafuta chupa 1000, yale mafuta yale ya sijui mafuta ya baby oil, chupa 1000. Wakasema kwa nini zimepatikana hizi? Mwanasheria wake anasema yeye ni mfanyabiashara, kwa hiyo huwa ananunua. Ikifika mwisho wa mwezi labda anaweza kanunua vitu kwa jumla akaviweka
Kabla hujazungumza mwanasheria na yale mafuta yenyewe yale yanayofanyia kazi, jiulize hiyo nchi ambayo inafanya ametokea matukio wanasemaje kuhusiana na swala hili?
na mafuta.
Sio la mafuta, ili la ushoga.
Swala hilo la
Hiyo nchi hiyo ambayo limetokea ili tukio, sheria zao zikoje katika swala hili? Huko kote unazunguka, inaruhusu, wanamkamataje kama inaruhusu? Na yeye ndo anasema bidhaa hii mimi ndo natumia kupaka ili kulainisha, na sheria ya nchi inakubali, wanamkamataje? Manake tangazo nyingine linatengenezwa kwa haya mafuta sasa. Uko wapi bwana? Huo mtego tu unatengenezwa, kumbe sasa watu wanatengeneza biashara yao sasa tayari pale kila mtu kashaanza kuhitaji ile biashara. Kumbe ukitaka kufanya kwa uzuri bwana, ulainishe mafuta yenyewe ndo haya. Ndo haya anatumia tapi Didi, ndo anatumia haya. Ndo watu ile biashara inakwenda kaka.
Kwa hiyo kufikisha ujumbe kwa hadhira kupo kwa namna tofauti tofauti.
Unafikisha ujumbe kwa nia, kwa njia tofauti sana. Na ipo njia ya kufikisha ujumbe kama wanavyofikisha wao ya kuwa kinyume kidogo. Basi ile ndio njia ambayo watu wanaipenda sana kuliko ukiwatangazia hivi. Au unasemaje? Yaani ile watu ndio wanaikubali na kila mtu anashawishika sasa. Hii kumbe hata hawa mikubwa hivi na mafuta haya ndo wanafaa. Ndo ujumbe umefikishwa kwa staili ile, wasitudanganye. Nchi hiyo inakubali ushoka na kilichofanyika katika nchi hiyo sio kosa. We miaka yote na miaka yote na yule wa leo, kwani yule?
Na kama hizo party zilikuwa zinafanyika walikuwa waoni?
Ndio swali la kujiuliza. Kila sehemu kuna kamera. Marekani kuna sehemu unafanya wapi hapo walinzi wasijue kinafanyika nini? Huu utoto wanatuletea, wao wanatangaza biashara tu. Marekani ni nchi ambayo inakubaliana na ushoga. Na Marekani mashoga kila siku tunakuta wanaoana. Kuna mpaka maplayer wachezaji mpira mashoga, si ndio hivyo? Ni tangazo tu linatolewa hili. Kwa hiyo nchi ambayo imekubali mwanamme kwa mwanamme kufanya matendo ya jinsia moja, wanasemaje leo wanamkamata? Hapana. Nikwambie huo ni ujumbe umefikishwa. Ni jumbe kupeleka duniani ndio huo. Na mafuta yale ni biashara ambayo wewe unatangaziwa sasa, ukitaka jambo hili mafuta haya hapa ndio bora.
Walitoa ofa ya zamana kwamba waachiwe kwa zamana ya milioni 50 ambayo fedha ya Kitanzania kama bilioni 136 hivi na ushee na laki ngapi na laki ngapi huko, hela ambayo P Diddy na mwanasheria wake waliambia bwana, sisi tunataka tutamtoa kwa zamana kwa kiasi hiki, lakini serikali ilikataa. Je, hela yote hiyo kama huyu mtu yupo hivi na hivi na hivi wangeweza kukataa
Serikali yani haiwezi kukubaliana na hilo swala la pesa. Umeelewa? Unajua serikali shida bado inamweka mtu ndani ili tangazo la biashara liendelee. Sawa, unajua unaweza ukatangaza jambo kama hilo ukisema unamwachia mara moja na we nia yako kwamba biashara yako itangazwe, kuna watu watasema huu mchezo unachezwa huu, ndio maana kaachiwa. Sasa wanakutia kiini macho wewe. Wanakumweka ndani, unasema hatutaki dhamana sisi, hatutaki dhamana. Lengo bado ile hali iendelee kutajwa tajwa.
kama ambavyo sasa hivi anatajwa?
Kama sasa hivi anavyotajwa. Sasa hivi mpaka mtoto mdogo anatizama zile, ana simu yake anaona, na yeye sasa anataka kutry.
Anataka kujaribu kweli, atatafuta ile mafuta, akishajaribu ndo anakwenda zake kuendelea. Na ndio maana unakuta hata wasanii wetu sasa wanaanza kutumika katika ushoga, wanatangaza biashara ya ushoga sasa. Sijui umenielewa? Biashara tu maskini, sikwambie mtu. Mchezo tu unachezwa ule, panatangazwa ushoga duniani. We Marekani, nchi ambayo ina kila kitu, isijue zile pati, wasijue P Diddy anafanya nini mule ndani, hakuna. Lakini kwa sababu sheria ya nchi yao imekubali, sheria ya nchi yao inaruhusu ndoa za jinsia moja, hilo ni tangazo kwa ajili ya dunia tu, wasitufanye sisi watoto wadogo. Na mimi ni washauri viongozi wa dini wapambane. Wao kama wameamua kupambana, viongozi wa dini tupambane na watu wetu. Tufanye mikutano mikubwa, tuwaambie Mungu hataki hilo jambo. Rumi 1:21 imekataza, 33:61 Qur'ani, maluni yao mkiwapata waueni, na wanadaktari watuambie madhara ya na madhara ya kufanya iko kitendo kwa jinsia moja ni nini. Tukae na watoto wetu, tuwakague watoto wetu, tusiruhusu watoto wetu kuingia katika mambo ya intaneti hayo, mambo ya masimu makubwa, lakini tujue mtoto wetu anacheza na nani, rafiki yake nani, shuleni anasomeshwa na nani, madrasa anasomeshwa na nani, shule anakwenda saa ngapi, anarudi saa ngapi. Tuwe makini sana na watoto wetu, kwa sababu nchi za magharibi hazitutakii mema, zinataka mifumo yao ingie mpaka kwa watoto wetu ili jamii iharibike. Sasa
Kwa hili ambalo limetokea, limetrend sana duniani kote, kwa sababu alikuwa ni mtu maarufu na umaarufu wake na amewasaidia watu maarufu pia. Kuna haja ya serikali kuingilia kati kwa waumini wake, labda wananchi wake.
shida iko moja, mi niseme ukweli tu, shida iliyoko sana nchi zetu hizi kubwa sana zinaendeshwa kwa mifumo ya kimagharibi. Marekani anaposema jambo, sidhani kama we Tanzania unaweza ukaliasi hilo jambo, hauna hata uwezo huo wa kuliasi. Ndio maana unakuta baadhi ya nchi kama Uganda, Museveni alivyokataa ndoa jinsia moja alifanywa nini? Linyimwa misaada yule pale anataabika. Kwa hiyo ile wa Marekani wao, nchi za magharibi zimesema ili nchi isaidiwe sharti ikubaliane na ndoa ya jinsia moja. Ukweli mimi nataka ni useme, Tanzania mpaka leo hatujatoa tamko katika hili kwamba linafaa au halifai. Na nina imani hatutoi tamko kwa sababu ya kuogopa mabwana wakubwa, nchi zetu bado changa. Ila tulie sisi na wananchi wetu, tulie sisi na waumini wetu, tulie sisi na watoto wetu, maostazi, wachungaji, watu wote, viongozi wa dini. Lakini chengine ambacho kinaenda kutupa mashaka, leo tunaona baadhi ya klipu zinatembea, hata wachungaji wanaoana.
Okay.
Haujaziona hizo?
Nasikia
Zipo, zitafute. Makanisani tayari ndoa za jinsia moja zinapita. Hili nalo tatizo hili. Kama hawa wachungaji wanaenda katika ndoa jinsia moja, wanawafundisha nini waumini wao?
hata waruhusu.
Wataruhusu, wanaruhusu manake. Hawawezi kusema fanyeni, lakini mchungaji kafanya, wewe unakosa kufanya. Utafanya. Manake tu wanataka kuiweka jamii ione kwamba hiki ni kitendo cha kawaida. Siku zote nchi za magharibi zinakuwa kinyume na maamrisho ya Mungu. Yaani wao wamekaa kwa ajili ya kupinga tu Mungu anasema nini. Mungu akisema hiki wao wanafanya hiki. Mungu akisema hiki, Mungu anasema hii haitakiwi, wao wanasema hii ndio tunaifanyaje? Tunaitaka.